Sasa tuna uongozi wa Simba kupitia kwa mwenyekiti Mangungu. Na tumemtafuta kujua bwana, huu msimamo wa wazee klabu au wazee tu hao wametoka zao wamejikusanya wenyewe.
Ni wa klabu.
Maana tunataka tusijue bana, wengine klabu mmewatuma.
Kabisa.
Sasa Mangungu majibu yake haya.
Kwa hiyo ungewauliza waliosema, je, mmepewa baraka na uongozi? Sasa itakuwa ni kazi ngumu sana yani kuanza kujibia kile na kwamba watu wakizungumza viongozi mliwaruhusu, wamezungumza viongozi wameruhusu. Sidhani kama huo ni utaratibu sahihi sana.
Lakini
Lakini hii nchi inao uhuru wa maoni, mtu anao uhuru wa kutoa maoni yake pale ambapo anaona kwamba kuna jambo anataka kuliaddress sehemu yoyote.
kuna shutuma ambazo zimetolewa, nikataka kufahamu uongozi unafahamu chochote kuhusiana na tuhuma hizo kwa watu ambao zimewaelekea, ama kama taasisi ya Simba ifahamu chochote juu ya kikao kile cha wazee wa Simba.
Wao wametoa maelezo yao na mimi nimesikiliza baadhi, ila nitapata muda nitayasikiliza yote yale ambayo sisi uongozi tunatakiwa tuyafanyie kazi, tutafanyia kazi. Na wao nadhani wana mamlaka au maeneo ambayo wameaddress. Sasa vizuri mkawauliza hayo maeneo ambayo yamekuwa addressed kwamba je, wamepokea, wameelewa au wameyasikiliza. Sasa ukiniuliza mimi watu walizungumza jana, wewe una maoni gani? Mimi maoni yangu ni kwamba kila mtu anayo haki ya kuzungumza kile ambacho anakiona kiko sahihi, ili mradi avunji sheria za nchi. Basi
Mwenyekiti, swali langu mama ni kwamba klabu ya Simba inakifahamu kile ambacho wazee wamezungumza, na je, kuna baraka zozote mlitoa kwamba wazee wazungumze kile walichokizungumza?
vizuri, ukiwa unataka kujifunza kuwa msemaji mzuri, lazima uwe msikilizaji mzuri. Hilo swali unaloliuliza nimesha kujibu. Kwa hiyo rudia nilichokisema, utakuwa umenielewa. Nikutakia asubuhi njema.